Ndugu yangu, ni vema ufahamu kwamba tuko wakati wa mwisho. Ukijaribu kufuatilia teknolojia hii inayoendelea duniani, inafika mahala saizi roboti anaongoza ibada, roboti ndo anayehubiri. Wamebuni mfumo wa kutengeneza roboti kwa sababu roboti lenyewe halina dhambi yoyote, ni kompyuta tu ile. Kwa wameona hili likituhubiria, kwa sababu hili roboti sio dhaifu, basi ndio liwe linatuhubiria. Baada ya kuona wachungaji ni wadhaifu, wanaojiita watumishi wa Mungu ni wadhaifu, wameona basi kwa kuwa dunia yote imeoza, basi tubuni tu roboti ndo liwe linatuhubiria. Kwa sababu mchungaji utatuhubiriaje kama wewe ni mzinzi? Mwimbaji utatuimbiaje kama wewe ni mzinzi? Mtumishi wa Mungu utatuongozaje kama wewe ni mzinzi? Kwa hiyo bora tutengeneze roboti ambalo sio mzinzi, huyo ndo atuhubirie. Wazanipo kuna amani, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Ni jambo ambalo nimekuwa nikifikiria. Ukiangalia dunia inavyokwenda kwa sasa, vijana wanavyoharibika, mabinti wanavyoharibika, si watoto, si watu wazima. Sasa kwa kweli wako spidi, sio mchezo. Ukienda mashuleni huko, mambo yanayoendelea mashuleni huko, unajiuliza kwamba kwa kweli dunia imejisahau kwamba muda wote hii dunia inaweza ikavunwa. Angalia mabinti walivyojiachia, angalia vijana walivyojiachia, angalia watoto walivyojiachia kutenda dhambi, kuvaa wanavyotaka. Angalia wachungaji makanisani walivyojisahau. Angalia waimbaji wa nyimbo za Injili walivyojisahau. Angalia waimbaji wa kawaida walivyojisahau. Angalia wainjilisti walivyojisahau. Angalia watumishi wa Mungu walivyojisahau. Biblia inasema kwamba wazanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Ndugu yangu, ni vema ufahamu kwamba tuko wakati wa mwisho. Ukijaribu kufuatilia teknolojia hii inayoendelea duniani, inafika mahala saizi roboti anaongoza ibada, roboti ndo anayehubiri. Wamebuni mfumo wa kutengeneza roboti kwa sababu roboti lenyewe halina dhambi yoyote, ni kompyuta tu ile. Kwa wameona hili likituhubiria, kwa sababu hili roboti sio dhaifu, basi ndio liwe linatuhubiria. Baada ya kuona wachungaji ni wadhaifu, wanaojiita watumishi wa Mungu ni wadhaifu, wameona basi kwa kuwa dunia yote imeoza, basi tubuni tu roboti ndo liwe linatuhubiria. Kwa sababu mchungaji utatuhubiriaje kama wewe ni mzinzi? Mwimbaji utatuimbiaje kama wewe ni mzinzi? Mtumishi wa Mungu utatuongozaje kama wewe ni mzinzi? Kwa hiyo bora tutengeneze roboti ambalo sio mzinzi, huyo ndo atuhubirie. Kwa hiyo ukiangalia mambo yalivyofika kwa namna hiyo, unasema hakika wadhanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo ghafla. Mimi nikwambie tu ndugu yangu, hii dunia muda wote mambo yatabadilika kwa uovu unaoendelea. Wengia mitandaoni humu mitandaoni humu ndo utaona vitu ambavyo mpaka utajiuliza, unasema hawa ni watoto wa watu au ni katuni. Kuna wakati huwa mimi nikiingiaga mtandaoni nikiwa naangalia, najaribu kuangalia hivi hizi ni katuni tu wazungu wametengeneza, kwa sababu mzungu ana uwezo wa kutengeneza katuni ikawa kama mtu vile vile. Yaani mzungu anaweza kucreate kitu kupitia kompyuta ikawa kama kuna ulimwengu wa namna hiyo au kuna watu wa namna hiyo, lakini kumbe tu zile ni katuni, ila hakuna ulimwengu huo wala haupo, ni vitu tu vya kwenye kompyuta. Na lengo ambalo mzungu anatengeneza hivyo vitu ni kwa ajili ya kuwaharibu watu wenye ulemavu wa akili. Ukiona dada yoyote anavaa kinguo anaonyesha maungo yake, huyo ujue ni mlemavu wa akili. Ukiona mtu yoyote mzinzi akiona mwanamke anachanganyikiwa, huyo ujue ni mlemavu wa akili.
Ukiona binti yoyote ni mzinzi, anatembea na waume za watu, huyo ujue ni mlemavu wa akili. Sasa walemavu wa akili hao ndo muda wote wanashinda wanaangalia picha chafu, wanaangalia filamu chafu mitandaoni. Sasa wasijue kwamba sio kila kitu kilichopo katika mitandao hii ya kijamii, sio kila kitu kwamba ni cha kweli, vingine ni katuni wanatengenezea sura, ni kama mtu vile vile, lakini zinatengenezwa zile kwa lengo la kutaka kupotosha umma au kupotosha watu wenye ulemavu wa akili, yani watu wadhaifu. Kwa hiyo mimi ndugu yangu nikwambie kwamba wadhanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajapo ghafla. Binti umemwacha Yesu, umeanza kuvaa unavyotaka, uharibifu utakujia ghafla. Kijana umemwacha Yesu, saizi umekuwa sharobalo, eji angalie. Udhanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utakujia ghafla. Ni bora ndugu yangu katika hii dunia, pamoja na kuendelea kutafuta hela, kutafuta maisha, lakini katika safari yako ya kutafuta maisha usiende peke yako, usimsahau Yesu nyuma, usimsahau Yesu njiani, nenda na Yesu. Nenda na Yesu katika hii dunia. Hii dunia wewe angalia mambo, angalia mambo yanavyokwenda. Yaani we nenda mashuleni. Shule tu hizi za kawaida, shule hizi za msingi. Watoto kila mtu na demu yake. Shule za msingi hizo, kila mtu na demu yake. Ukienda sekondari huko ndo machafu yanayoendelea mpaka hatuwezi kusema. Na ukijaribu kwenda huko chuo, yaani huko ndo yeye, huko ndo kuzimu. Hilo ndo lango kuu la kuzimu. Sasa unafanyaje ukiwa shuleni? Unaamua nini? Vipaumbele vyako ni nini unapokuwa shuleni? Je, umejisahau? Unapokuwa chuo, je, umejisahau? Usijisahau ndugu yangu, uzanipo kuna amani, ndipo uharibifu utakujia ghafla. Usivae unavyotaka kwa sababu uharibifu unakuja. Dunia kwa sasa imejisahau. Watu wanawaza zinaa kuliko kitu kingine chochote. Mavazi yanayobuniwa, mitindo inayobuniwa yote imelenga watu waanguke katika zinaa. Kwa sababu mtu akishakuwa mtumwa wa zinaa, huyo mtu kumgeuza sio jambo dogo, sio vyepesi. Ni heri mtu awe gerezani kwenye haya magereza ya kawaida, lakini sio mtu awe katika gereza la ufahamu, awe mlemavu wa akili kwa zinaa. Huyo mtu kumgeuza sio jambo dogo. Kwa tu nikwambie ndugu yangu kwamba usijisahau, hapa duniani tunatembea, tunapita tu. Katika ulimwengu huu tunapita, tunatembea. Usije ukajisahau kwa sababu ya ujana huu. Usije ukajisahau kwa sababu ya ubinti huu. Vyote ni vya muda tu. Unaowaona hao wazee sio kwamba walikuwa hivyo tangu zamani. Hao walikuwaga ni mabinti, lakini sasa wameshakuwa wazee. Kwa sababu kila maisha ni hatua. Yaani unakuwa mtoto, unakuwa kijana, mtu mzima. Kama katika ujana wako ulichezea maisha vibaya na mwili wako, basi tu utajikuta umekuwa na uzee ambao utakuwa ukishinda hospitali. Umekuwa ni mzee ambaye wa ovyo sana, hakuna anayekuheshimu. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, usijisahau. Wadhanipo kuna amani na salama, ndipo uharibifu utakapowajia ghafla. Hii dunia kuna wakati hali itabadilika, hali itachange kabisa. Utakuta hali ya hewa imebadilika, hali ya hewa itabadilika kabisa. Milima itakimbia, mawe yatakuwa yakikimbia, upepo nao utakuwa ukikimbia, sababu hali ya ulimwengu itabadilika. Ukiona hali ya dunia iko sawa, basi ujue tu ni neema ya Mungu na upendeleo tu anaotupendelea kwamba tuendelee kuishi, pengine tutabadilika. Lakini Mungu mwenyewe akikuta tumeendelea kuishi, tumejisahau kwamba hii dunia kuna wakati mambo yatabadilika. Milima itakimbia, bahari itakimbia, mawe yatakimbia, miamba itakimbia, hali ya upepo itachenji. Kwa hiyo ndugu yangu, niseme tu tuko wakati wa mwisho. Usijisahau, hapa duniani tunapita, tunatembea. Ujana usikufanye umuone Mungu ni upuuzi. Ubinti usikufanye umuone Mungu ni ujinga. Mkumbuke tu Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya. Nikutakie tu wakati mwema, neema Kristo Yesu.
Iwe pamoja nawe sana.